Kwa majina naitwa Abdulkadir Mohamed Ngoromore, ni diwani wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu, mwakilishi wa wananchi wa kata ya Songwa. Binafsi ninalaani sana tukio lililotokea la mauaji ambalo limepelekea kijana mdogo kabisa ambaye ni tegemezi, nguvu kazi ya taifa, kuuawa kikatili. Mimi nasema ameuawa kikatili kwa sababu amekutwa nje ya eneo la mgodi wa mwekezaji El Hilal. Lakini tumekuwa na changamoto nyingi sana kati ya jamii na sisi viongozi na mwekezaji wa El Hilal. Kuna eneo la Mwang'olo, eneo hili limekuwa lina changamoto nyingi sana. Hatujui leseni ya uwekezaji ina mipaka gani. Hatujui leseni ya mwekezaji ni ya nani. Je, ile eneo ni mali yetu ama ni eneo la mwekezaji? Limeanza kusababisha sasa mauaji. Kabla hayati marehemu Dr. Magufuli hajafariki, wakati wa kampeni zake alipita kwenye moja ya hoja alizosema hayati Magufuli ni kwamba lishughulikiwe, mgogoro wa Mwang'olo ushughulikiwe, na akawa ametoa ahadi kwamba watalishughulikia. Tunamwomba Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili sasa linataka kutumaliza, linataka kutuumiza, linatuletea mpasuko kati yetu sisi na wananchi wetu, linatuletea mpasuko kati yetu sisi na mwekezaji. Leo wananchi wetu wameanza kuuawa, wananchi wetu wanapigwa risasi, kijana huyu amepigwa risasi nje ya eneo la mgogoro. Shida ni nini? Katibu, tukio limetokea saa 11, si saa 12, saa 1. Wameinuka askari kutoka Maganzo kuja eneo la tukio saa 5 za usiku, mimi nikiwepo pale. Wana vikao vya kijinga tu ambavyo havina maana. Kwa nini wanatutendea hivi? Kwa nini wanatutendea hivi? Hii nchi ni ya kwetu wote. Ni nchi yetu hii. Twende wapi? Watufukuze basi hapa tuondoke. Watutafutie maeneo tukaishi. Na kila tunapokuwa tunalalamika juu ya mwekezaji El Hilal, hatusikilizwi. El Hilal ni nani kwenye nchi hii? El Hilal ni nani kwenye maeneo haya? Ametukuta. Ametukuta. Ikibidi atuache kwenye maeneo yetu. Ameshindwa kuyaendeleza. Ana leseni ya uwekezaji, ameshindwa kuendeleza uwekezaji. Mpaka leo mgodi umesimama. Sasa tupishe. Ameanza kutupiga risasi na ameshindwa kuzalisha almasi mle. Atupishe katibu, atupishe. Mimi nasema bayana kabisa, hata kama ni udiwani mnaotaka uchukueni, lakini si kufuza na kunyonya haki za watu.